Nasalia huko huko nilikomalizia Busia. Ni afueni kwa vijana katika wodi ya Burumba mjini Busia baada ya serikali ya kaunti hiyo chini ya ufadhili wa idara ya Climate Smart kuanzisha mradi wa ufugaji wa samaki kwa makundi ya vijana. Kwamba mradi ule umelenga kuinua vijana kipindi hiki ambapo vijana wengi wanaelekeza kidole cha lawama kwa serikali za kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kwa ukosefu wa ajira licha ya wao kupata kisomo.
Kwenye hotuba yake katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia, naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mlomi amesema kwa mradi huo utamilikiwa na asilimia kubwa ya vijana na serikali ya kaunti imejizatiti kuhakikisha kuwa mradi huo unafaulu.
Hiyo mpangilio itawapatia ponds ambazo ziko modern, si kama zile mnaonanga mjaziona hapa Busia. Nyinyi ndio wa kwanza hapa Busia, na niseme Kenya mzima kwa vijana, hii ndio mpangilio ya kwanza ambao vijana wanashikilia wenyewe. Zile tuko nazo zingine ni za watu binafsi. Sasa hii ni yenyu na ni nyinyi wenyewe mnaishikilia kwa mikono. Kutakuwa na ile fish processing plant ya kufanya filleting ambayo iko hapa nyuma, itamalizwa na iwewezeshe kupata samaki, mfanye hata filleting, muuze zingine direct na zingine mufillet, mupate faida, mfanye value addition.
Kulingana na mkurugenzi wa idara ya kilimo kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende, mradi huo hautahitaji kiwango kikubwa cha ardhi japo una faida ya kuridhisha.
Kuna jinsia mpya imekuja ya kufuga samaki ambayo inaitwa aquaculture recirculating system, ambayo inatumia maji ikipurify, ikirecirculate. Hiyo technology tuli propose ifanywe hapa Busia township kwa sababu haitumii maji mingi. Tunajua ya kwamba in town water is scarce na it's being competed for by many people. So hiyo technology ina consume less water than the normal ile ponds ambazo tuko nazo kule kwa villages. Inatumia ardhi kidogo kuproduce samaki mingi. Watatumia approximately eka 3 na kila mwaka watakuwa wana produce approximately 90,000 metric tons of fish.
Kauli hiyo imeungwa mkono na waziri wa kilimo kaunti ya Busia Moses Osia na mwakilishi wa wodi ya Burumba Moses Ochieng, ambao wamekariri kwa utasaidia pakubwa kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana.
The estimated value of harvests after 1 year, each year, will be 27 million.
Tumeona kwamba vijana ndio wengi hapa Kenya kwa jumla, na miradi kama hizi ndio inapatia vijana kazi kule mashinani, na naamini ya kwamba kwa huu mradi wengi wenu mtapata kazi hata hivi karibuni, from next week, kazi ya kuchimbua zile vidimbwi, na pia baadaye ile fedha ambayo itapatikana itawasaidia sana katika kazi yenu ya kila siku.
Na leo hii tumekuwa tukilaunch hii miradi ambayo wamepata na World Bank kwa takriban milioni 80. Kwa hivyo hii ni ajira tosha ambayo inakubadilisha maisha ya vijana wetu hawa ambao walikuwa wakitaabika, walikuwa hawana ajira, hawana kazi, walikuwa hawana pesa vile waweze kujimudu.
Duncan Olo na Rose Amule ni miongoni mwa vijana ambao watanufaika na mradi huo.
Tunashukuru sana kwa miradi ambayo wametuletea ili vijana sisi ili tuweze kujisaidia. Maana hapo nyuma haikukuwako mamiradi kaa hizi, vijana wengi hawakuwa na kazi, lakini saa hii tunaona at least mavijana kuna vile tunaweza jimudu kimaisha ili tuweze pia kusomesha familia.
Wakati tulikuwa tunaenda kuchukua samaki Uganda ilikuwa ni ngumu. Ukitoa samaki Uganda ni lazima mpaka utoe ushuru, na unapata wakati mwingine umejaribu kutoa hiyo ushuru na pesa yenyewe unaenda samaki kitambo ifike Kenya ishaharibika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante kwa mara nyingine tena mwanahabari wetu na kwenda kwa jina Robert Malala akitufahamisha masuala yanayofungamana vizuri na biashara. Bado nipo kwenye